Bwana Yesu asifiwe sana. Asalamu alaikum. Nikiwa na huzuni na uchungu mwingi ndani ya moyo wangu kwa sababu ya maovu yanayoendelea katika taifa la Tanzania, katika mji wa Mbeya, wa kiongozi wa askari polisi RCO wa Mbeya kwa majina yake Andrew Kantimbo. Ni mtu ambaye amejiuza atende maovu kwa makusudi, amejiuza ahalifu sheria kwa makusudi, amejiuza aende kinyume na PGO kwa makusudi. Amemkamata dada yangu Sifa Bujune, amemkamata kaka yangu Hezekia, na sababu za kumkamata ni kwa sababu ameimba wimbo aliyekuwa akilalamika ya kwamba tunalalamika kwa sababu tunatendewa mabaya na wanadamu aina fulani katika taifa letu la Tanzania, lakini hamsikilizi, ni kwa sababu mnatuona sisi ni nyani. Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile amelalamika mtoto wake wamemuua, na aliyeua amejitapa wazi wazi ya kwamba alifanya hivyo ili aonekane atatosha katika nafasi hiyo, na alifanya hivyo ili huenda watamtuliza. Alijua akifanya hivyo watamtuliza. Mbarikiwa kalalamika, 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 kesi wakamgeuzia yeye mwenyewe Mbarikiwa aliyekuwa akilalamika. Je, mtu umeibiwa, unalalamika mwizi mwizi, unaenda unamkimbiza. Wananchi wakusaidie kwa kukamata wewe unayelalamika au wakusaidie kwa kumkimbiza mwizi? Lakini maajabu sana, kesi wakamgeuzia Mbarikiwa. Sifa Bujune dada yangu alikuwa akilalamika kwa wimbo kwamba mnalolifanya sio, mnafanya hayo kwa sababu hatuna thamani mbele zenu, kwamba mnatuona kama nyani tu. Lakini Andrew Kantimbo akachukua nafasi ya BASATA ili hali yeye ni askari polisi. Kachukua nafasi ya BASATA ya kujaji maudhui ya wimbo, jambo ambalo si kazi ya askari polisi, na kafungua kesi ya kwamba anafanya uchochezi. Uchochezi gani hapo? Unachochea nini hapo? Hapo unamchochea nani afanye nini? Unamchochea nani afanye nini? Kama sio kumchochea muhusika ya kwamba asikie malalamiko ya Mbarikiwa, asikie malalamiko ya Watanzania wanaolalamika kwamba tunaonewa mazingira fulani lakini hamtusikilizi. Tunalia kwa sababu kuna maeneo fulani na fulani tunateseka, umeme ni wa shida, tunalalamika, tunapokwa haki zetu, mtoto kauawa, mtupe haki zetu, lakini hamsikii, ni kwa sababu mnatuona nyani. Inawezekana anachochea wao wanaohusika na kusikiliza hayo waweze kutenda haki. Uchochezi huo ni mzuri, uchochezi huo ni mzuri, uchochezi huo unastahili, uchochezi huo ni wa haki. Kumchochea mtu aliyekuwa afanyi wema ili afanye wema ni uchochezi unaotakiwa katika taifa la Tanzania. Huo ni uchochezi mzuri. IGP Wambura, Rais Samia na Amiri Jeshi Mkuu Andrew Kantimbo hatufai. Andrew Kantimbo hatufai. Ananyang'anya haki zetu kwa makusudi. Kwanza akachukua nafasi ya BASATA ya kujaji maudhui ya wimbo ili hali yeye sio BASATA. Pili, kamfunga Sifa, kamweka mahabusu. Watu waliotaka kumwekea mdhamana kakataa, hakuna mdhamana, ili hali sio kosa la uhaini, sio kosa la uaji, sio kosa la jinai. Amekataa mdhamana. Amekiuka PGO kwa makusudi, kwa sababu PGO inamwelekeza kwamba haruhusiwi kunyang'anya haki ya mtu atakayemweka mahabusu, ya mtu ambaye atakuwa amemkamata, asinyang'anye haki yake, asinyang'anye haki yake. Haki yake inastahili apewe, isipokuwa tu sheria kama inataka hivyo, kama sheria inataka hivyo. Sasa kwa kosa la uchochezi, mdhamana ni halali, mdhamani ni unatakiwa, mdhamana ni wazi kabisa. Lakini Andrew Kantimbo amenyang'anya haki hiyo, ananyang'anya haki zetu, ananyang'anya uhuru wa kutoa maoni. Si haki, si haki, si haki.
Si haki, si haki. Watanzania tunaumia kwa sababu ya utendaji wake. IGP, naomba awajibishwe huyu mtu. Hatustahili, tunaumia, tuna uchungu ndani ya mioyo. Tunazidi kukosa imani na serikali hii kwa sababu kama watu aina hii hawawajibishwi inavyotakiwa, wanavunja sheria kwa makusudi na wao ni viongozi. Nini maana ya kiongozi? Askari polisi ni wa kusimamia sheria, wa kutekeleza sheria, kuhakikisha kwamba mtu anatii sheria. Sasa yeye ndio wa kwanza kuivunja sheria na kumnyang'anya mtu haki yake, wa kwanza kuvunja sheria, kuingilia nafasi ya BASATA. Jambo la tatu baya zaidi, kaenda kumkamata producer aliyetengeneza wimbo. Wimbo, yani producer ametengeneza biti, amepiga na vyombo vya muziki, amepiga vyombo, hajaongea maneno producer. Producer hajaongea maneno. Producer amepiga mziki. Mziki ambao unaweza ukaweka maneno yoyote. Maneno yoyote unaweza kuweka kwenye ule mziki. Ameupiga producer. Producer kakamatwa, kawekwa mahabusu. Kanyang'anywa na vyombo vya muziki wake, amepaacha peupe mahali ambapo alikuwa ni studio. Andrew Kantimbo hatufai. Watanzania tunaumia. Watanzania tunaumia. Hii si haki. Hii si haki. Tunazidi kukosa imani na serikali hii kama watu wa aina hii wataendelea kubaki katika nafasi zao, ili hali wanakiuka taratibu na kanuni na miongozo ya utendaji kazi katika hili taifa. Hii si haki. Tuna uchungu ndani ya mioyo, ndio maana tunaongea. Tukaongelee wapi? Watu wakiongea mnawakamata. Tukamateni tu, tukamateni, mkiweza mtuue kabisa, kwa sababu hakuna maana wala faida ya kuishi huku ukiwa unateseka. Kuishi ukiwa unateseka. Mimi na uchungu sana. Kwa nini wewe, kwa nini umkamate mtu ambaye kitengo sio chako? Wewe ni nani wewe? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Mbona machungu sana moyoni? Hamwezi mkazima haya mambo, nawaambia Andrew Kantimbo, huwezi ukazima haya mambo. Hauwezi ukazima mambo hata ukiua, hata ukiua, hata ukiua hautayazima haya mambo. Jizime hata unavyojizima uue, hautayamaliza haya mambo. Kama mimi ndio hasira itapanda na uchungu utakuwa mwingi zaidi. Nitasema ni heri na mimi nife. Nitasema na heri na mimi nife. Hata ukija siku moja unasema naomba radhi jamani, niliua ndugu yenu, nilijua mambo yataisha. Mimi sitakuelewa. Nani atakuelewa wewe? Na kutahadharisha Andrew Kantimbo, usifanye hayo. Usiende ukaua, usijaribu ukaua. Usijaribu ukaendelea kutesa wa watu, nakwambia wako tayari kufa. Lakini haki isimame, mtu apewe haki yake. Mtu apewe haki yake, asinyang'anywe mtu haki yake. Si maana kuabudu, si maana ya kwamba namcha Mungu alafu tutakuwa tunaonewa tu tukisema jamani Mungu apende haya mambo, mtu mnamwaresti. Sasa kuna maana gani? Kuna maana gani ya demokrasia? IGP Wambura, Rais Samia, naongea nikiwa na uchungu na huzuni ya moyo kwa sababu ya utendaji wa RCO Andrew Kantimbo. Hatumuelewi, utendaji wake ni wa ovyo sana. Anazidi kutukosesha imani na serikali hii. Ni heri akawajibishwa kwa ajili ya usalama wetu. Ni heri akawajibishwa kwa ajili ya usalama wa taifa hili. Ni heri akawajibishwa kwa ajili ya uhai wa watu. Ni heri akawajibishwa kwa ajili ya uhai wa watu. Watu watakufa mikononi mwake. Watu watakufa mikononi mwake. Anafanya uchunguzi, ananyang'anya simu za mtu. Simu ya mtu anainyang'anya, anafanya uchunguzi. Kitu gani kilichopelekea anyang'anye hiyo simu? Ni video iliyoko mtandaoni. Video ipo mtandaoni. Mtandaoni, kaiona mtandaoni video. Mtu aliyerekodi video anamuona huyu hapa, lakini anamnyang'anya kifaa chake eti kwa ajili ya uchunguzi wa nini? Video iko mtandaoni. Video iko mtandaoni, video ameona mtandaoni, mtu akiongea, akijitetea, akilalamika kwamba naonewa, akilalamika kwamba nataka haki yangu. Video iko mtandaoni, na video kaiona mtandaoni, kaenda kumkamata mtu kwa sababu ya video aliyoiona mtandaoni.
Mtu aliyerekodi anasema ni mimi, huyo ni mimi niliyokuwa naongea hayo, ni mimi hapa. Sasa anamnyang'anya simu yake, eti tufanye uchunguzi. Uchunguzi gani hapo wakati material ambayo ya kufanyia uchunguzi yako mtandaoni na anasema ni mimi huyo naongea? Sasa mnanyang'anya simu yake, mmenyang'anya vyombo kanisani kwa Mbarikiwa Mwakipesile vya studio alikokuwa kirekodi mziki na nyimbo za kumtukuza Mungu, lakini umenyang'anya hata haki ya kuabudu ya Mtanzania. Unakwenda kinyume kabisa na katiba, Andrew Kantimbo. Unanyang'anya haki ya kuabudu ya Mtanzania. Unanyang'anya haki ya kuabudu ya Mbarikiwa Mwakipesile. Unanyang'anya haki ya kuabudu ya watu wa kikosi kazi cha Injili kwa kunyang'anya vyombo vyao ili wasiimbe nyimbo za kumsifu Mungu. Umemkamata na producer wao ili asiwapigie tena mziki. Unanyang'anya haki ya kuabudu ya wana kikosi kazi cha Injili. Unavunja sheria wazi wazi. Haikubaliki, haikubaliki. Mwisho wa machungu yetu, mwisho wa machungu yetu. Kama mtatua, kama hamtatua, Mungu ataingilia kati vyovyote wavyo. Lakini tunatamani haki, tunatamani haki, tunatamani haki. Na hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka nyikani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake, maana Bwana yu karibu kuja. Heri mtu yule atakayeuawa, atakayewekwa mahabusu na Andrew Kantimbo kwa sababu ya kutetea haki. Maranatha.